Hapa ndipo mahali pa kwanza ambapo ninyi viongozi wetu mlikaa na kufanya uamuzi wa kuniteua mwaka 2016 mwezi wa 6 tarehe 26 kuja kuwawakilisha kwa dhamana ya ukuu wa wilaya katika wilaya hii ya Longido. Wakati nateuliwa nilikuwa na baadaye aliyekuwa RC wangu Mheshimiwa Mrisho Gambo. Tulipanda gari moja tukaja pamoja hapa na tukaapishwa siku moja, wote tukiwa wakuu wa wilaya, mwenzangu akiwa wa Arusha na mimi nikiwa wa Longido. Mheshimiwa, nilipokuja Longido, nilipofika nyumbani, dereva alizunguka nyuma siku hiyo hiyo kwenda kuchukua madumu, akiniaga kwenda kufuata maji. Nikamwambia unaenda kufuata maji wapi? Akasema hapa maji ya chumvi, ukitaka maji baridi inabidi niende kwenye mlima upande wa Namanga Kenya. Nikamwambia ni kilomita 2 au 3, akasema ni kilomita 23. Mheshimiwa Rais, wakati huo ukiwa makamu wa rais, nilikaa hapa mwezi mmoja na nikafanya uamuzi binafsi wa kutoroka wilayani kuja kwako kukuomba wewe binafsi unisaidie kubeba ajenda ya changamoto ya maji ya wilaya ya Longido. Nilipofika siku ya kwanza nilikuta una ratiba nyingi, ukasema Mheshimiwa DC ana shida gani? Nikamweleza msaidizi wako, ukasema basi mwambie asubiri kesho tutaonana. Kesho yake ulinipa fursa ya kuwa mtu wa kwanza kukuona ofisini kwako. Nikaja na mapendekezo mawili ya kupata mradi wa maji kwenye mji huu wa Longido na maeneo mengine ya Engikaret pamoja na Namanga. Mradi wa kwanza ulikuwa unatoka Mlima Meru. Ulikuwa unachukua maji kwenye Mlima Meru. Gharama yake ilikuwa kubwa kwa sababu ulihitaji kuwa na mashine ya kusafisha maji kwa sababu yalikuwa yana changamoto ya fluoride. Mradi wa pili ulikuwa wa kutoka Mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, uliniambia huamini kama wana Longido wana tatizo la maji kwa asilimia kubwa kiasi hicho. Nikakwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati huo Longido pana tatizo la maji na upatikanaji ni asilimia 15. Na ushahidi ni mimi mwenyewe mkuu wa wilaya nachukua maji Namanga. Ukaniambia nitajiridhisha alafu nitakupa majibu. Mheshimiwa Rais, siku ya tatu ulimwagiza msaidizi wako anielekeze kuwapeleka wataalamu Wizara ya Maji kwa sababu tayari umlishashusha maelekezo Wizara ya Maji. Na bahati nzuri wakati huo katibu mkuu wa wizara hiyo sasa hivi yuko hapa ni Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wana Longido naomba nikushukuru sana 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 kwa dhamana ndogo ya ukuu wa wilaya. Wakati huo ulinipa heshima kubwa ambayo kwanza nilifanya makosa ya kutoroka kukimbilia kuja kuhangaika na changamoto za wananchi. Hukunihoji, hukuniuliza, ulisikiliza shida yangu. Lakini nilitumwa na wananchi hawa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini mwisho ni kushukuru sana kwa uamuzi wako wa kuja mwenyewe kuzindua mradi huu leo. Umehitimisha safari kubwa ulioianzisha mwenyewe, na wana Longido hatukutaka kuwapa siri hii wakati huo, lakini leo kwa sababu upo mwenyewe mheshimiwa, mimi ni kushukuru sana kwa niaba ya wana Longido. Mwenyezi Mungu akubariki sana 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 kwa upendo mkubwa uliowaonyesha wana Longido. Bilioni 15.8 si fedha ndogo. Nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nikushukuru kwa uamuzi wako wa kupeleka maji kwenye mji wa Namanga. Ni uamuzi wenye dhamira ya dhati ya kuwasaidia wale wananchi. Na tena kwa maelekezo yako kwamba mwezi wa 12 maji hayo yamefika Namanga, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwenye eneo hili wananchi, wakati mimi nawaongoza, na ninaamini mpaka alivyokuja Mwaisumbe na baadaye mzee wangu Nurdin Babu, bado shukrani yao ni 100%. Waliniambia wakati huo kwamba wana changamoto ya kufuga punda wengi, kwa sababu ndio njia pekee ya kuwafanya wapate maji kirahisi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, itabidi tuwashawishi waje wanunuzi wa punda wawatoe punda, kwa sababu hawana kazi ya kufanya tena kwenye wilaya hii. Mheshimiwa Rais, hapa mbunge amezungumzia jambo moja kuhusu swala la pori tengefu la akiba, na mimi Mheshimiwa Rais niseme kidogo kwa sababu nalijua jambo hilo. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Longido upande huu wa kushoto una vijiji vingi sana, na vijiji hivyo vinakaliwa kwa 99% na Wamasai wafugaji kabisa. Mheshimiwa Rais, hapa tulipo ni kitalu cha mtu cha uwindaji. Hapa tulipokaa saa hizi mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, nyumba ya mkuu wa wilaya na eneo lote la wilaya hii ni eneo la hifadhi na lina mifugo, wanyama pori kwa kiwango kikubwa sana. Sifa ya Wamasai hawa, ndugu zangu, hawali nyama pori, hawaui, na wao miti ni marafiki wa kudumu na wao. Huwezi kumwona Mmasai anakula nyama pori hata siku moja. Sisi wageni ndio tunafukuzia fukuzia tubahatishe kupata nyama pori, lakini hamna Mmasai anayekula nyama pori. Hawa ukienda kwenye maboma yao utakuta kuna pofu humo ndani, wanaishi pamoja na ng'ombe wao. Hawawabugudhi, hawana muda nao. Wao shida yao wakati vijana wanakuwa, changamoto yao ni wakimuona mtu anaitwa simba. Wakimuona mnyama anaitwa simba, mikono inawasha, wanataka kuonyesha ujasiri. Huko ndio wanakofanya uharibifu, lakini hawana muda kabisa na wanyamapori. Mheshimiwa Rais, hawa wakimuona mtu anakata mti, huyo mtu anafanya kosa la kumfanya achapwe viboko hadharani, kwa sababu ni warafiki wakubwa wa uhifadhi wa mazingira. Lakini wananchi wanaokaa ukanda huu, Mheshimiwa Rais, kila siku wamekuwa wakisikia minong'ono, na mimi naita ni minong'ono kwa sababu hakuna waraka, hakuna mwongozo, hakuna maelekezo, hakuna taarifa rasmi ambayo imewahi kuja kusema kwamba ili eneo lote huku pembeni linapelekwa kuwa eneo pori sijui na vitu vingine. Mheshimiwa Rais, leo Arumeru kwa 90% ya ardhi wanaitumia kwa kilimo, kwa sababu wao kwa 90% ni wakulima. Hawa Wamasai kwa 98% ni wafugaji, na wao uwepo wa ardhi ya ufugaji ndiyo maisha yao. Na mimi kwa sababu nilikuwepo hapa na Mheshimiwa Rais, kwa dhamana yako ya kuwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, uliniamini na kuniteua kukusaidia kwa jukumu la utendaji wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua hilo tatizo, naomba kwa ridhaa yako niliseme kidogo. Tuwasaidie kwa sababu maeneo yote ya wilaya hii yamepangwa, yanajulikana. Eneo la makazi ni la makazi na eneo la malisho ni la malisho. Kwa sababu wanayaheshimu, wakisikia chokochoko huwa wanakimbia kujenga maboma kwenye maeneo ya malisho eti wanayalinda. Tukiendelea kusema hivyo, watatawanyika na kuharibu maeneo ya malisho. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Rais, wewe ndio mkuu wa nchi hii, neno lako kuhusu eneo hilo ambalo kwa kweli mimi nakuhakikishia kwa 100% wala halina sababu. Kuna eneo la kuzunguka Lake Natron, kuwa na hifadhi kwenye eneo lile mimi sina tatizo, kwa sababu eneo lile lina historia na ni eneo lenye kivutio kikubwa cha utalii, hasa kwa sababu ya wale ndege flamingo kwenye eneo lile. Lakini huku kwenye maisha ya kawaida ya wananchi ambao wanahifadhi, wanapenda mazingira, wanaishi na wanyama siku zote, hawawabugudhi, ni rafiki zao, tuwasaidie wananchi waishi kwa utulivu. Mheshimiwa Rais, huku Umasaini kuna vijiji vinapishana kwa kilomita zaidi ya 60, yaani kutoka kijiji kimoja kwenda kingine. Mimi nikushukuru sana kwa uamuzi wenu. Hii wilaya ndio wilaya pekee ambayo mmeipa ruksa ya kuwa na shule za ukanda za msingi za bweni.
Na unaleta fedha nyingi kila mwezi kwa ajili ya kuziendesha shule hizo ili zitoe elimu bure. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna eneo moja linaitwa Ilichang'isapukini. Kweli si kweli? Kule umepeleka fedha nyingi sana, ni kama kilomita 130 na 40 kutoka hapa, kama unaenda Ngorongoro, ni kata ya Gelai Lumbwa. Pale umejenga shule ya kisasa sana ya msingi, ndiyo imekamilika, na watoto wanatoka eneo la pembezoni mwa mpaka wa Tanzania na Kenya, almost kilomita 30 40, sikumbuki jina la kile kijiji kule pembeni, na Wosi ndio. Na eneo la pili ni Lumbwa na maeneo ya milimani huko Almani na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, ile shule imezungushiwa ukuta kwa sababu Ilichang'isapukini maana yake ni maminyama makubwa, wanyama wakubwa au matembo wakubwa. Na pale kuna hao wanyama wakubwa sana. Ili tuwasaidie sasa ukanda ule ukamilishe shule ya bweni ya msingi ambayo ipo Sinya, shule ya msingi ambayo iko hapa Longido ya bweni ambayo inahudumiwa kwa 100% na serikali, shule ya msingi ya Ketumbeine ambayo inahudumiwa kwa 100% na serikali. Tunaomba wasaidiwe shule ya msingi ya bweni pale Ilichang'isapukini ambapo miundombinu yote kwa 100% imeshakamilika. Kinachohitajika hapo ni uamuzi tu wa kukubali au kuamua kwamba sasa tutaiingiza kwenye bajeti ya kuwafanya wanafunzi wale pale shuleni. Basi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwisho nikushukuru sana kwa niaba ya Wanalongido na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa uamuzi wako wa kumalizia kipande cha kilomita 44 kwa kukijenga kwa lami kutokea pale Elerai kwenda sehemu inaitwa Kamwanga. Barabara itapita Olmolog, itapita Lelangwa, itapita Irkaswa, itapita Kitendeni mpaka kule mbele. CCM oye! Nani kama Rais Samia? Mheshimiwa Rais, hiyo barabara ulioahidi wakati unafungua pale, unaifungua kipande cha kilomita 32, yote inapita kwenye wilaya ya Longido, kipande chote cha kilomita 44 kilichobakia. Ahadi yako na uamuzi wako wa kukikamilisha kile kipande, faida zake ni nne. Ya kwanza, itafanya mlima Kilimanjaro uzungukwe, uwe na ring road ya lami mzunguko wote. Lakini mbili, tulikuwa na uamuzi uliofanywa na TANAPA wa kufungua geti la Olmolog kupanda mlima Kilimanjaro. Maana yake sasa lile geti litafunguliwa na kupanua na kuongeza kipato kwa wananchi wa upande wa Longido. Lakini mwisho itaondoa adha ya barabara iliyokuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu. Mimi ni kushukuru sana. Lakini wana Longido, Mheshimiwa Rais ametufanyia haya yote. Hebu nyosheni mikono juu wote. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Tobiko Samia tobiko. Tobiko Samia tobiko.